Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emily Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
Wa The Father Gate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un amedai kuwa iko tayari kutayarisha mpango wake wa kuzuia vita vya nyuklia. Akizungumza katika hafla ya kuadhimisha vita vya Korea, Bwana Kim aliongeza kuwa nchi hiyo iko tayari kabisa kwa makabiliano yoyote ya kijeshi na Marekani. Shirika la habari la serikali KCNA liliripoti. Maoni hayo yanakuja huku kukiwa na wasiwasi kwamba Korea Kaskazini inaweza kuwa inatayarisha jaribio la saba la nyuklia. Marekani ilionya mwezi uliopita kwamba Pyongyang inaweza kufanya jaribio hilo wakati wowote. Jaribio la hivi majuzi la nyuklia la Korea Kaskazini lilikuwa mwaka 2017. Hata hivyo, hali ya wasiwasi imekuwa ikiongezeka kwenye rasi ya Korea. Mwakilishi maalum wa Marekani kwa Korea Kaskazini Sung Kim anasema Korea Kaskazini imefanyia majaribio idadi isiyokuwa ya kawaida ya makombora mwaka huu ambayo ni 31 ikilinganishwa na 25 katika mwaka wake wa mwisho wa kuvunja rekodi mwaka 2019. Mnamo Juni, Korea Kusini ilijibu kwa kurusha makombora yake 8, ingawa vita vya Korea vya mwaka 1950 hadi 1953 vilimalizika kwa suluhu. Korea Kaskazini inadai kuwa ni ushindi dhidi ya Marekani. Sherehe za kila mwaka za siku ya ushindi huadhimishwa na gwaride la kijeshi, fataki na densi. Katika hotuba yake ya kuadhimisha tukio hilo, Bwana Kim alisema vitisho vya nyuklia kutoka Marekani vilihitaji Korea Kaskazini kufikia jukumu la dharura la kihistoria la kuimarisha ulinzi wake. Marekani ilichukulia mazoezi ya kawaida ya kijeshi ya Korea Kaskazini kama uchochezi, alisema. Bwana Kim pia alionekana kuhutubia ripoti kwamba Korea Kusini inaelekea kufufua mpango wa kukabiliana na tishio la nyuklia la Korea Kaskazini kwa kuendeleza mashambulizi ya tahadhari iwapo shambulio litatokea. Mkakati unaoitwa Kill Chain uliofafanuliwa kwa mara ya kwanza mwongo mmoja uliopita unatoa wito wa mashambulizi ya mapema dhidi ya makombora ya Pyongyang na pengine uongozi wake mkuu. Baadhi ya wachambuzi wameonya kuwa ina hatari yake yenyewe na inaweza kuchochea kila nchi kujihami kwa silaha. Katika sherehe za siku ya ushindi, Bwana Kim alisema kuwa serikali na jeshi la rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol zitafutiliwa mbali ikiwa anafanya shambulio la mapema. Onyo la Kim Jong-un kwamba peninsula ya Korea iko ukingoni mwa vita linasikika kuwa la kutisha sana, lakini matamshi ya Korea Kaskazini mara nyingi huwa ya moto, haswa katika maadhimisho muhimu. Inachoashiria ni jinsi utawala wa Korea Kaskazini ulivyo na hasira kuhusu rais mpya wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol. Tangu aingie madarakani mwezi Mei, Rais Yoon ameweka sera mpya ya ulinzi mkali zaidi. Ingeruhusu vikosi vya Korea Kusini kushambulia kaskazini kwa urahisi ikiwa Seoul inaamini kuwa iko chini ya tishio la shambulio la nyuklia kutoka Pyongyang. Mkakati huu unaoitwa Kill Chain ungeruhusu Korea Kusini kurusha makombora ya masafa marefu na mashambulio ya anga dhidi ya shabaha za Korea Kaskazini, ikiwa ni pamoja na kuchukua amri na udhibiti wa Korea Kaskazini, kwa maneno mengine kujaribu kumuua Kim Jong-un mwenyewe. Pyongyang pia haijafurahishwa na ukosefu wa uchumba kutoka Washington tangu Rais Biden kuchukua nafasi ya Donald Trump. Haya yote yanaweza kupendekeza kwamba tunaelekea katika aina fulani ya kuongezeka kwa makusudi kwa mzozo na kaskazini. Kila mtu sasa anatarajia kuwa Pyongyang inafanya jaribio la saba la nyuklia chini ya ardhi. Maandalizi yamekuwa yakiendelea katika eneo la majaribio la Punggye-ri tangu Machi.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emily wa The Father Gate.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emily, Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili
Daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emily Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga.
Dodoma.
Nyote mnakaribishwa.